Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baadi. Bado tuko katika eneo la Hola na hivi sasa tuko katika kijiji cha Bondeni. Hapo awali tulikuwa katika eneo hili hili la Hola, lakini katika kijiji cha Maweni, na hivi sasa tumefika katika kijiji hiki cha Bondeni na tumefika kwa minajili ya kufungua mradi wa kisima ambacho kimesimamiwa au ufadhili wake umetoka kwa ndugu yetu kupitia dada yetu Leila, na mpaka hasa bado Leila hujawasiliana na mimi, nimechanganyikiwa kidogo, namba yako nimepoteza. Kwa hivyo nitaomba uwasiliane na mimi. Mwenyezi Mungu akubariki wewe dada yetu pamoja na mfadhili wetu. Mwenyezi Mungu nyote awabariki na awape nguvu hiyo hiyo ya kuweza yani kuwasaidia mandugu zetu walioko katika maeneo haya ya mbali, maeneo ambayo hayana maji, maeneo ambayo si rahisi watu kufika katika maeneo kama haya na kuja kuleta msaada wa kiaina yoyote. Kwa hivyo twafurahi sana pale wafadhili wetu mnapoungana na sisi kwa minajili ya kuja kuwasaidia watu kama hawa ambao wako katika maeneo ambayo kwamba si rahisi kuja kusaidiwa. Na kisima hiki ndicho kile kile kisima ambacho tulisema ya kuwa kimeleta changamoto kubwa, kisima hiki na hiko ambacho kwamba tumeweza kukichimba katika maeneo au kukifungua au kukifitahi katika maeneo ya Maweni. Ni visima ambavyo kwamba vilikuwa na changamoto kubwa, lakini alhamdulillah fundi wetu akishirikiana na mafundi wenzake wakaweza kunang'ana, na alhamdulillah maji yakapatikana na mradi au miradi miwili kama hii ikaweza kukamilika. Na hii najua ni kwa sababu ya dua zenu watazamaji wapendwa. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mwalimu mkuu pia, kama nilivyozungumza kule, kulikuwa madrasa Zaharai Maweni. Hapa tumekuja katika kijiji cha Bondeni ambapo alhamdulillah pia tumepata ufadhili wa kisima, tunashukuru. Tumepata maji ya tamu safi, community, watu jamii alhamdulillah wamefurahia. Tunatoa shukurani kwa msaidizi, kwa mfadhili ambaye ameleta kisima kama hiki. Mwenyezi Mungu atambarikia katika harakati zake zote na Mwenyezi Mungu atampatia afya mzuri inshallah. Pamoja na kwamba kulikuwa na changamoto kubwa kutoka kisima kile na hiki, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia kwa mafundi alhamdulillah Mwenyezi Mungu akawafikia mpaka tukapata maji ya tamu. Alhamdulillah, Mungu atabariki inshallah. Na la mwisho, hapa katika kijiji hiki msikiti uko mbali na wakazi wa hapa kidogo wanatatizika kuswali, hasa wanaswali majumbani. Kwa hivyo tunaomba pia, ombi letu tupate msikiti, uwanja umetolewa wakfu hapa ili watu wapate kuswali katika msikiti inshallah. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atawabariki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa hakika sina mengi ya kusema, nadhani wazee wetu maustadi wetu washasema. Kitu nitaka taalik tu kwa kitu kimoja tu, kwamba huyu mama ambao alitolea kisima hiki amefanya jambo la kheri na jambo la busara, na ndio kama na pia iwe ni funzo katika sisi wengine, tukiwa na mali, tukiwa labda tumebarikiwa na mali za kutosha, badala ya kwenda kufanya mambo mengine ambayo haeleweki, angalau tujaribu kusaidia mandugu zetu kama hawa ambao wako na shida, kwa sababu shida haziishi. Si shida kila siku, ukitatua shida hii itakuja shida nyingine, na kila tukiamua kuwasaidia kwa jambo la kheri kama hii, na sisi pia inshallah Mungu atatufungulia milango yetu na atajalia kila la kheri, na tutapata pia huko ambapo tutakapokwenda kesho, nyumba yetu itakuwa riadha min riyadhi janna. Shukran wa barakallahu fik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, afdalu sadaqa saqyul ma, bora sadaka ni kunyosheleza maji. Mfadhili alojitolea katika kujenga kisima hiki, inshallah Mwenyezi Mungu atamlipa jaza yake iko kwa Allah, manake binadamu sisi hatuwezi kuwalipa binadamu wenzetu, na inshallah wengine wetu watakaoona clip hii ni inshallah Mwenyezi Mungu awape moyo pia wao pia wajitolee kufanya khairat kama hizi.
Amin, amin.
Shukran wa jazakumullahu khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.